Na hizi ni taarifa kutoka maeneo mbalimbali ndani ya UhondoTV. Langu jina Debora Munisi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma na depoti ya kuhifadhia mitungi ya gesi ya Oryx iliyopo katika eneo la Nala wamefanya zoezi la utayari wa kukabiliana na majanga ya moto pindi yanapotokea.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Rehema Jeremia Menda kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Dodoma, nikiwa kaimu kamanda wa mkoa. Kilichotokea hapa, tumepokea taarifa kupitia namba zetu za dharura 114 ikitoa taarifa kwamba kuna moto maeneo ya depoti la gesi la kampuni ya Oryx. Na taarifa hiyo tumeipokea majira ya saa 5:07, na baada ya hapo gari liliondoka kuelekea eneo la tukio likiwa na askari wasiopungua 10, wakafika majira ya dakika 17, wametumia kama dakika 15 kwa sababu kuna dakika 10 kutoka mjini kufika hapa kwenye eneo la tukio. Na baada ya kufika kwenye eneo la tukio tulianza kuzima moto moja kwa moja, tuliutaki ule moto, na kilichokuwa kinaungua ni pembezoni mwa jengo la Oryx, ya fence hii ya Oryx. Moto huu umezimwa kwa haraka na vijana wameuzima kwa weledi kabisa. Baada ya kukaa na meneja wa Oryx Gas hili depot la Dodoma, ameweza kutuambia kwamba sababu na chanzo cha huu moto ni kusafisha mashamba, kuzimua mashamba. Lakini ikiwa na mlengo ni moto wa kuweza kuweka utayari wa kupambana na majanga ya moto kwenye maeneo yanayohifadhi milipuko flammable gesi kama hili eneo la Oryx Gas. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni kuangalia utayari wa namna ambavyo wenyewe Oryx Gas walivyoweza kujiandaa endapo litatokea tukio la moto kwenye eneo hili linalohifadhi milipuko, yani gesi, watafanya kitu gani, au kuna miundombinu gani ambayo wao itawasaidia kuweza kupambana na lile janga la moto kwa haraka sana. Lakini pia utayari huu pia tumeupima kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, muda wa kuweza kupokea taarifa na muda wa kuweza kufika eneo la tukio. Kwa upande mwingine, wenyewe Oryx, kampuni hii ya Oryx pia mmeweza kuona miundombinu ya uzimaji moto namna ambavyo imewekwa vizuri, na hii ni jitihada ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari ya moto, lakini pia ni jitihada za wao wenyewe kampuni ya Oryx, ni namna ambavyo wanajali na wanathamini uwepo wa miundombinu hii ili kuweza kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kama wote ambavyo tunavyofahamu, hii nishati ya gesi inavyoweza kushika moto kwa haraka na kusambaa, na inasambaa kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo kupitia hiyo wameweza kuweka miundombinu kupitia ushauri wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, miundombinu ya uzimaji moto. Tumeona pale kuna miundombinu ya fire hydrant ambayo pia ukiangalia hapa nyuma utaona delivery hose, huu mpira ambao moja kwa moja unatumika kuzima moto. Lakini pia kuna reserve tank ya maji ya kutosha lita 300,000. Lakini pia mmejaribu kuona kuna mfumo unaozima moto wenyewe, fire sprinklers system. Imezima moto vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati tukio huku linaendelea kwa kujihami, wameweza ile mifumo imeendelea kumwaga maji kwenye tenki ili kuweza kufanya cooling ama kupooza ili lisiweze kushika joto. Kwa hiyo katika tathmini fupi tumeweza kuona namna ambavyo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumefika kwa wakati, tumezima moto kwa wakati, lakini pia tumeweza kuona ambavyo wao kama wao kampuni wameweza kuweka miundombinu rafiki ya kuweza kujikinga na kujihadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa maana kwamba hata kama tuko njiani tunakuja, tayari wao wameshaanza kujiandaa kuzima moto. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunalo jukumu pia la kufanya ukaguzi kwenye hayo maeneo, na tayari tumeshabaini maeneo mbalimbali na tumeshatoa taarifa kwa wale wamiliki. Lakini uuzaji wa gesi na athari kubwa sana, kwa maana ya kwamba kwa sababu pale haihusiani na matumizi ya ile nishati ya gesi, isipokuwa uhifadhi kwenye magodauni ambayo yanahifadhi gesi kinyemera. Jeshi la Zimamoto tayari Maeneo mbalimbali tunashirikiana na wenye viti wa mitaa kuangalia ni maeneo gani wanahifadhi hii nishati ya gesi kinyemela ama kiholela bila kuchukua kinga na tahadhari dhidi ya majanga ya moto. Kwa hiyo tutoe rai pia kwa watu wanaomiliki au wanaohifadhi gesi kinyemela, hili ni kwenda kinyume kabisa na utaratibu na kanuni na sheria za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Naitwa Odilia Mandelema, plant manager branch ya Dodoma. Tukapiga king'ola kujulishana kwamba kuna tatizo humu ndani, watu tukakusanyika pamoja. Lakini baadaye tulianza kutafuta huu moshi unatokea sehemu gani, ili tujue kwamba moshi unatokea wapi. Hata kama tunawaambia watu wa fire kwamba kuna moto, ni vyema tukaelekeza kwamba moto uko sehemu gani. Tukaona tukio lilipo, tulichukua jukumu la kuwapigia watu wa fire simu. Baada ya kuwapigia, sisi tukaendelea na taratibu zetu za kuendelea kuuzima huo moto. Ilikuwa ni lazima tukitoa taarifa kule, sisi tuendelee kuzima moto. Hatuwezi kuwasubiri kusema kwa sababu watu wa fire ndio wanahusika kuzima moto, sisi tu tuwasubiri. Hapana. Ilipofika saa 5:07 tukawa tumeshapata tukio limetokea wapi, tukapigia watu wa fire, sisi tukaendelea na utaratibu wa kuzima moto na ile timu yangu. Kwa kiangazi hiki watu wanasafisha mashamba. Kwa hiyo sasa pengine watu kutokujua au kujua kwamba ndani kuna product ambayo sisi tunakaa nayo ambayo ni hatari kwa maisha ya binadamu, yani kwa vitu vyote kwa ujumla, wanaweza wakawasha moto hapa. Waliopo jirani na eneo hili na sio eneo hili pia, kwa sababu tukipata tatizo hapa ni eneo zima hili tunaweza tukapata madhara. Na hii gesi imeshatapakaa wote, hata majumbani tunatumia. Ni kwamba maeneo haya hatutaki kuwasha moto, tunatakiwa tuchukue tahadhari ili tusije tukafanya tukaleta madhara zaidi. Kwa sababu mimi hapa au wakiwasha moto hapa, moto ukawaka, hautawaka hapa, utaenda sehemu hadi sehemu hadi sehemu, basi majanga yatakuwa makubwa, tunaweza tukasababisha vifo vya watu, hata miundombinu ikaharibika. Pia serikali ikaanza kufanya nini? Kuanza upya na kurudishiza ile miundombinu, kitu ambacho tutakuwa tunairudisha pia serikali nyuma.
Naitwa Mbele Solomon Ambakise, ni mteknolojia dawa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Nipo kwenye kitengo cha dharura katika timu ya mkoa. Tumepata taarifa kwamba kulikuwa na shida ya moto katika maeneo ya Nala. Kulikuwa na watu wakijaribu kufanya uokozi, wakijaribu kuzima moto. Kwa hivyo katika shughuli hiyo walipata shida na kuna mtu mmoja alizimia. Kikubwa hapo ambacho kilileta shida nafikiri ni ule moshi. Moshi ulikuwa mkubwa na tunajua moshi una sumu, carbon monoxide, ambayo inaweza ikakusababishia uzimie au kupoteza fahamu na kukosa oxygen katika mwili wako. Kwa hivyo tulifika hapa tukamkuta huyo majeruhi wakiwa wameanza kumfanyia huduma ya kwanza na sisi tukaendelea naye. Basically katika sehemu ambazo zinakuwa na moto tuna expect kwamba wale watu wanaofanya rescuing kuwe na timu ya afya pia, ya dharura ya afya. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tulipewa taarifa, tulipigiwa simu na tukafika eneo hili, tumeweza kumhudumia mgonjwa na yuko hapa kwenye gari, tunaendelea kumhudumia, anaendelea kupata huduma ya kwanza, na kama kutakuwa na shida nyingine tutaweza kumsogeza katika hospitali ili aweze kupata matibabu zaidi.
Taarifa hii imeandaliwa na Emmanuel Charles. Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali.